Anatamani mimi na wewe tuweze kuokolewa. Anatamani mimi na wewe tuweze kuokolewa. Anatamani familia yako iweze kuokolewa. Hayo ndiyo matamanio ya Yesu Kristo. Na sasa anakuja na swali. Umekalia nini? Umekalia nini? Maana leo kuna mambo mengi yatatufanya tushindwe kuokolewa. Kuna mambo yaliyo mengi yametufanya tushindwe kukutana na Kristo. Kuna mambo yaliyo mengi yatatufanya tuwe wasindikizaji, maana tumeshindwa kubadilishwa, maana tumeshindwa kugeuka. Maana Bwana anapoitoa Israeli Misri, ina maana walisikiliza, walikubali. Hata kama kuna mahala walifika mahala wakaweza kusimama mahala fulani, lakini kila kitendo cha kukubali kinahitaji mwendelezo wa huo ukubali mpaka hapo Bwana atakapokuwa amekufikisha ile nchi ya ahadi. Leo napenda niwaambie kuwa Mkristo sio kazi sana. Yaani wewe kuitwa Mkristo sio kazi. Sio kazi. Yaani ni sawasawa tu. Yaani Ukristo ni sawasawa na kuvaa dera. Kazi ya dera ni kushikilia. Kushikilia dera ndiyo kazi, lakini kulitundika sio kazi. Kwa hiyo Ukristo tulio nao, yani kuitwa Mkristo, hiyo sio kazi ngumu na wala si wajibu mzito wewe kuitwa Mkristo. Kazi ni kushikilia Ukristo. Sikiliza rafiki, swali la Mungu ni jepesi mchana wa leo, ya kwamba umekalia nini? Ni dhambi gani ambayo imekushinda kuiondoa ndani ya maisha yako? Ni mwenendo upi ambao umeshindwa kuondoa ndani ya maisha yako, ndani ya Ukristo ulio nao? Na ni nini ambacho kimefanya ushindwe? Ni nini ambacho kimefanya ushindwe? Maana Bwana ameweka kila fursa. Ameweka fursa nyingi katika maisha yetu. Ameweka fursa za kiroho katika familia zetu. Familia ya Lutu Bwana aliiwekea fursa nyingi. Na alipoweka fursa nyingi, mke wa Lutu alikuwa na fursa tele. Kama ni ibada alikutana nazo. Kama ni malaika alikutana nao. Maana wengine waliwaona ni kama wageni wa kawaida, lakini familia ya Lutu ilijua kwamba hawa ni malaika, hawa ni watu waliotumwa na Bwana, hawa ni watu ambao Bwana amewatuma kwa ajili ya kuipa tahadhari Sodoma, kwa ajili ya kuweka maonyo kwa ajili ya hii Sodoma pamoja na viunga vyake. Kwa hiyo mke wa Lutu alikuwa na fursa nyingi za kiroho ndani ya nyumba yake, lakini alishindwa kutumia fursa hizo. Mwadventista ambaye Bwana amekuita, Bwana ameweka fursa za kiroho ndani ya kanisa lake. Ameweka fursa nyingi za neno lake ndani ya kanisa lake. Ameweka fursa nyingi za unabii ndani ya kanisa lake. Ameweka fursa nyingi za kila mafundisho ndani ya kanisa lake. Lakini fursa hizo tumeshindwa kuzitumia. Ni nini ambacho tumekalia? Sina ajenda ya kiti ulichokalia. Sina ajenda ya kigoda ulichokalia. Sina ajenda ya sofa kochi zako ulizokalia nyumbani. Swali la msingi Bwana anapouliza ya kwamba umekalia nini wewe ambaye Bwana amekuita na kukufanya kuwa sehemu ya watu wake. Bwana ameweka fursa maishani mwetu, na wala kati ya watu ambao Hawatakuwa na udhuru, hawatakuwa na neno lolote la kusema mbele za Bwana. Ni sisi tulioitwa, ni sisi ambao ni Waadventista. Maana kila fursa ya kiroho Bwana hakutunyima, maana kila fursa ya kidini Bwana hakutuficha, maana kila maono Bwana hakutuficha, kila maono, kila unabii ameufafanua masikioni mwetu. Lakini maisha tulionayo, maswali mengi yamekuwa yakiulizwa, maswali yamekuwa yakiulizwa ya kwamba umekalia nini? Umekalia nini? Ni nini ambacho kimeondoa fursa? Mpaka hata ulipoitwa kuondoka ili uweze kukimbia, hata unapojulishwa kwamba Sodoma hakika itaangamizwa, Gomora hakika itateketezwa, ni saa ya kuondoka. Wakati Lutu anapita nyumba kwa nyumba akikuita na kuambia jiandae tuondoke, maana Sodoma itachomwa. Je, hizo fursa za kiroho ambazo zimetoka katika kanisa lako unazitumia kwa kiwango gani? Sikiliza rafiki, Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Mungu wetu ni Mungu anayejali. Hakuna ambacho ametuficha machoni petu. Hakuna ambacho akutusikizisha masikioni mwetu. Maana anatamani kila mmoja aweze kuokolewa. Maana anatamani aliowaita wawe watu wake. Maana ni sisi anaotuandaa ili Yesu anapokuja tuwe miongoni mwa wale ambao tutarithi nchi ya ahadi, tutarithi makao, tutarithi mji, tutairithi Yerusalemu. Na ndiye Mungu huyu, Mungu anayesikiliza, Mungu anayejali, Mungu anayeokoa, Mungu anayeonya, Mungu anayeelekeza, Mungu anayeponya, Mungu anayetia moyo, Mungu anayeleta faraja, Mungu anayetupa matumaini, Mungu anayetupa mianzo mingine. Hata kama tulikuwa tumerudi nyuma, yuko tayari kutupa mianzo mingine ili tuanze tena. Umekalia nini? Yakobo anaporudi kutoka nyumbani kwa Labani, lakini alipoondoka bado watu waliondoka, hawakuondoka kwa kuridhika. Pamoja na kwamba wake zake walisema ya kwamba tuondoke, lakini bado walikumbuka zile sanamu za nyumbani, walikumbuka ile miungu ya baba yao. Walipoondoka hawakujua kwamba wanakwenda kumwabudu Mungu aliye hai, Mungu aliye muumbaji. Tunapotazama maangamizi, Raheli anapoondoka haondoki peke yake. Anaondoka na ibada ya nyumbani kwao, anaondoka na miungu ya baba yake, anaondoka na sanamu za baba yake, sanamu ambazo zilitengenezwa kwa vinyago, sanamu zilizotengenezwa kwa chuma, sanamu zilizotengenezwa kwa miti. Hivyo ndivyo vinyago ambavyo Raheli aliondoka navyo kwenda kumwabudu Bwana. Sikiliza, Biblia inaandika maneno haya katika kile kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 31 na ule mstari wa 34. Sikiliza rafiki, kuanzia mstari wa 31 Biblia inasema, Yakobo akajibu akamwambia Labani, baada ya Labani kuwa amerudi nyumbani, Labani alikuwa na kawaida ya kuamini ibada yake. Alielewa hata mafanikio aliyokuwa akiyapata ni kwa sababu ya miungu aliyokuwa nayo, ni kwa sababu ya zile sanamu alizokuwa nazo. Hata watoto wake waliamini kwamba uwezo na nguvu ulikuwa ndani ya ile miungu iliyokuwa ikiabudiwa na baba yao. Labani anaporudi nyumbani, ajenda alipokuwa akikanyaga nyumbani, alikuwa akifika kwenye ibada na anagundua ya kwamba miungu yake, sanamu zake, vinyago vyake ambavyo alivitumaini na ambavyo vilimsadikisha kwamba mafanikio na uwezo wote na afya na maisha yote aliyo nayo yamejengwa katika vinyago hivyo. Alipogundua ya kwamba vinyago vyake vimechukuliwa, miungu yake imechukuliwa, sikiliza rafiki, yule mzee akaondoka, yule mzee akaondoka akimfuata nyuma Yakobo, Ajenda yake ilikuwa ni moja tu. Alikuwa hana haja ya miungu mingine, alikuwa hana haja ya utajiri wa Yakobo, alikuwa hana haja ya mifugo ya Yakobo, alikuwa na haja na Mungu wake, na ndiyo maana hakujali kitu kingine. Na kama tungelikuwa na haja na Mungu tunayemwabudu, tungelikuwa na haja na Mungu tunayemtaja, tungelikuwa na haja na Mungu tunayesema tunamwamini, hakika tungelitembea na kutenda sawasawa na ambavyo anatuelekeza. Mali zetu zisingekuwa sababu kwake, watoto wetu wasingekuwa sababu kwake, kila kitu tulichokuwa nacho tungelikisalimisha kwake na wala kisingeliweza kuumia, maana tunajua ya kwamba ni yeye anayetupatia, ni yeye anayetuponya, ni yeye anayetusimamia, ni yeye anayetuokoa. Labani alijua ya kwamba mali hizo ambazo zimeenda na Yakobo si chochote. Alijua watoto ambao Yakobo ameenda nao si chochote. Alifuatilia kile alichoamini ya kwamba ndicho kinachompa mafanikio, ndicho kilichompa utajiri, ndicho kilichompa uzao, ndicho kilichompa hekima na mali zote alizokuwa anamiliki. Mali zake hazikuwa shida. Ajenda yake ya mali, alikuwa ameishafunga ratiba na Yakobo, alikuwa ameshamaliza mjadala. Alijua kwamba hakuna shida, maana miungu yangu itanipatia. Kama iliweza kunipatia, unafikiri je, ataniacha maskini? Ninakwenda kuifata miungu yangu, maana hizo mali alizoenda nazo, hii miungu nikirudisha itanipatia mali zangu tena. Sikiliza rafiki, wewe unamfuata nani? Ni nini ambacho kimetangulia mbele yako? Ni nini ambacho kiko mbele yako zaidi ya huyo Mungu aliyeweka vitu kwako? Ni nini ambacho kiko mbele yako zaidi ya huyo Mungu aliyekupa watoto, zaidi ya huyo Mungu aliyekupa mume, zaidi ya huyo Mungu aliyekupa mke, zaidi ya huyo Mungu aliyekupa afya? Bwana anatamani tumfuate yeye, na hivyo vingine vyote atatupatia. Alikuwa jambo rahisi. Yakobo anapokwenda, Labani anapokwenda kwa Yakobo, anafika anamwambia Yakobo, anashangaa, anamuuliza mambo yasiyo ya kawaida, anamuonyesha namna ambavyo ameondoka na vitu vyake, namna ambavyo ameondoka na sanamu zake. Yakobo akajibu akamwambia Labani, kwa sababu naliogopa, nikasema usije ukaninyang'anya binti zako kwa nguvu. Awaye yote utakayemwona kuwa nayo miungu yako, yeye asiishi mbele ya ndugu zetu. Ukitambue kilicho chako kwangu ukakichukue. Maana Yakobo hakujua ya kwamba Raheli ameiba. Labani, Raheli ameiba. Yakobo akawahi tu kutamka. Unajua kifo cha Raheli, Raheli hakufa mapema. Raheli alikufa baada ya kuwa anamzaa Benjamin. Hakufa mapema. Na Yakobo hakujua ya kwamba tayari ametangaza laana. Hakujua ya kwamba yeye ni mteule. Hakujua ya kwamba lolote ambalo atalitamka dhidi ya familia yake hakika litakuwa. Na ndio maana wazazi nawakumbusha ya kwamba kila maneno unapofumbua kinywa chako dhidi ya familia yako, chukua tahadhari. Unapofumbua kinywa chako dhidi ya watoto wako, chukua tahadhari. Unaweza kuongea kwa kusema nilikuwa na hasira. Unaweza kuongea kwa kufikiri kwamba unaongea jambo la maana, lakini unaweka ajenda iliyo tatizo na changamoto kwa familia yako. Yakobo anasema utakayemkuta na miungu yako basi asiishi. Na kwa sababu Raheli ni moja ya mama ambaye Yakobo alimpenda na ndiye ambaye alimtumikia kwa muda mrefu hata kuliko Lea. Hakumtumikia Lea kwa muda mrefu, bali alimtumikia Raheli kwa muda mrefu. Na Yakobo hakujua.
Na kabla hujatamka kwa mtoto, na kabla hujatamka kwa familia, lazima ujue, lazima utulie, lazima utulie. Tuliza kichwa chako kabla hujanena neno lolote kwenye familia yako. Maana Bwana anatamani uende na familia yako. Bwana anatamani familia yako uondoke nayo. Bwana anatamani familia yote ikamwabudu Bwana. Bwana anatamani familia yote imjue yeye. Lakini Bwana anatamani kila mzazi, kila kichwa cha nyumba, Bwana anatamani kupitia kichwa hicho familia hizo zikabarikiwe. Swali la msingi, Labani akasema sawa, maana Yakobo amesema. Labani wala hakusema lolote. Labani alichokifanya, Labani akaingia katika hema ya Yakobo, maana hakuwa na haja, maana Yakobo alikuwa anajitetea tu. Maana kuondoka kwake bila kuaga, anasema niliogopa watoto, ungeninyang'anya wake zangu, sijui na nini. La, ajenda ya Labani haikuwa ni watoto, ajenda ya Labani haikuwa ni mali, ajenda ya Labani ilikuwa ni miungu yake. Labani akaingia katika hema ya Yakobo na hema ya Lea na hema ya vijakazi wawili, wala hakuiona. Akatoka katika hema ya Lea akaingia katika hema ya Raheli. Basi Raheli alikuwa amevitwaa vile vinyago, ameviweka katika matandiko ya ngamia na kuvikalia. Labani akapapasa hema yote, wala hakuviona. Lile fungu la 35, naye Raheli akamwambia babaye, bwana wangu asikasirike, kwa sababu siwezi kuinuka mbele yako, maana nimeshikwa na mambo ya kike. Akatafuta wala hakuviona vinyago. Swali la msingi ya kwamba umekalia nini? Umekalia nini? Nimekalia nini? Labani anapopita katika nyumba ile, anagundua ya kwamba Raheli anagundua ya kwamba alitamani kuona baba yake akipita anainuka ili baba yake akague, lakini kumbe Raheli alikuwa amekalia vile vinyago. Amekalia vile vinyago. Anamwambia baba yake, baba usikasirike, mimi ninaumwa tumbo la kike. Na wale Wayahudi hawa Waebrania walipokuwa wakisikia ajenda ya tumbo la kike, maana waliona ni unajisi, waliona kama kunajisika. Kwa hiyo Labani hakuendelea na maswali au kumwambia Raheli hebu inuka tutazame, maana alimwambia jambo lililo gumu ambalo halikuhitaji tena mjadala ndani ya hema ya binti yake. Umekalia nini ndani ya maisha yako? Ni nini ambacho kimekufanya ushindwe kumwabudu Bwana? Hata Yesu anapopita kila makambi anakuambia tenda jambo hili, kila makambi nenda ubadilishe hili, kila makambi nenda ufanye hili, lakini bado hauelewi. Na kila anapopita kila kambi bado umeng'ang'ania, bado umeshikilia. Anakuja na swali mchana huu, umekalia nini katika maisha yako? Ni vinyago gani ambavyo Bwana anapohitaji kuviondoa lakini bado umevishikilia katika maisha yako? Ni maisha gani yasiyo ya dini, yasiyo ya imani, yasiyo ya ibada ambayo umeendelea nayo, hata Bwana anapopita ili uweze kuondoa, umeyaficha ndani ya maisha yako? Sikiliza rafiki, huyu Yesu ni Yesu anayeokoa, ni Yesu anayetujali. Anapopita na kuangalia moyo wako, anapopita na kuangalia moyo wangu, anapokukumbusha ya kwamba katika hili Bwana anatamani uenende, anapokukumbusha ya kwamba wewe umevunja Sabato, hebu rudi uitengeneze. Anapokukumbusha ya kwamba ibada zangu umezikanyaga, wewe anakueleza. Anapokukumbusha maelekezo na mabadiliko ya maisha ulio nayo, anakukumbusha.
Yanakukumbusha mavazi yako yanayobaki uchi, yanakukumbusha wewe unini ambacho umeng'ang'ania na hautaki kugeuzwa. Nauliza, umekalia nini? Ni dhambi gani iliyo ndani ya moyo wako? Hata unaposikia sauti yake hautaki kuiacha, umeng'ang'ana kuishikilia. Anapopita ili asafishe, umekubali kushikilia. Kila anapopita unaweka visingizio, kila anapopita unaweka wigo, kila anapopita unaweka maneno. Ni mambo yapi ambayo umeang'ang'ania huku ukiwa safarini kuelekea nyumbani? Umekalia nini katika maisha yako? Hata Yesu anapokuita uinuke, hauko tayari kuinuka. Hauko tayari kuinuka. Hauko tayari kuinuka. Ni maisha gani yanayokurekebisha ya kwamba mwanangu rekebisha hili, ya kwamba mwanangu tembea kwa mwenendo huu, ya kwamba mwanangu muonekano wako uwe hivi, ya kwamba mwanangu mavazi yako sasa tazama unatembea ukiwa uchi, yani unatembea ukiwa uchi mwanangu. Kwa nini usirekebishe hilo? Kwa nini usionekane? Maana wewe unanicha mimi, maana wewe unanitukuza. Lakini kila unachoambiwa unaweka visingizio na unamwambia Bwana, mimi ninaumwa, siwezi kuinuka, siwezi kubadilika. Bwana anatamani maisha yako, mwelekeo wako ugeuze, maana anakuja upesi. Umekalia nini? Ni vinyago gani ambavyo Bwana kila anapokuita hutaki kubadilika? Raheli anapokalia vinyago anamwambia baba yake, sikiliza baba yangu, sikiliza, mimi ninaumwa, siwezi kuinuka, wenda uinue ili zulia uweze kukagua. Lakini kumbe amekalia miungu, na sanamu alizozikalia ni sanamu tu za vyuma zimetengenezwa, ni sanamu tu za miti zimetengenezwa, lakini kwa sababu waliziamini toka utoto na waliona ndio zenye mafanikio, na ndio kitu ambacho Raheli aliona cha maana kuondoka nacho, maana hakujua kwamba Mungu anayekwenda kumwabudu ni Mungu aliye juu ya miungu hiyo, ni Mungu aliye juu ya hizo sanamu. Umekalia nini katika maisha yako? Umekalia nini ambacho Bwana kila anapokuita kuinuka hauko tayari kuinuka? Kila anapokuambia ubadilike hauko tayari kubadilika. Hata Yakobo anasema utakayemuona nacho basi asiishi, asiishi. Napenda nikwambie rafiki, hatima ya kukalia vile ambavyo Bwana anahitaji aviondoe maishani mwako ni hatima ya kupoteza maisha yako ya milele, ni hatima ya kupoteza uzima wako wa milele. Na ndio maana anauliza swali, ni nini kilichokushinda anapokuambia kuinuka na wewe hauko tayari kuinuka? Katika makambi haya, watu wa majengo, Bwana anatamani muinuke, maana amepita katika nyumba yako. Hebu inuka kwenye vinyago hivyo ili aviondoe, ili uwe salama, maana anakuja tena. Yesu anakuja tena. Yesu anakuja tena. Kuna mambo tunayaona ya kawaida katika maisha yetu. Kuna mambo tunayaona hayana maana katika maisha yetu. Kuna maisha fulani tunaona kana kwamba umeingiliwa uhuru wa maisha ulio nayo. Wakati mwingine unaona umeingiliwa uhuru wako, umeingiliwa uhuru wa maamuzi yako. Sio sisi tunaoingilia uhuru. Anayeingilia uhuru wa maamuzi yako ni aliyekuumba, ni Yesu Kristo mwenyewe aliyekufanya kuwa hai, ndiye aliyekuita uwe sehemu ya wana na binti zake. Kalia nini? Kinyago kipi? Maana kila ulichokiweka mbele kuliko Mungu, hicho ni kinyago. Kila unachokipa kipaumbele kuliko Mungu, hicho ni kinyago chako. Ni kinyago ulichokichonga ambacho kina kipaumbele kuliko Mungu anavyohitaji uwe. Umekalia nini katika maisha yako?
Maana mke wa Lutu kila alipokuwa akiambiwa ya kwamba ni saa ya kuondoka, alikuwa hayuko tayari kuondoka. Maana kuna mambo alikuwa ameyashikilia, kuna maisha alikuwa akiendesha huku akiwa ndani ya maisha ya kiroho. Napenda nikwambie rafiki, uwe tayari kutokuchanganya ibada yako. Uwe tayari kutokuchanganya maisha yako. Maisha ya Kikristo yawe ndiyo maisha na mwelekeo mzima wa maisha yako. Uwe tayari kutokuchanganya vitu. Uwe tayari kuamua. Maana Raheli alikuwa akijua kwamba wanaporudi, ajenda ya kubwa inayomrudisha Yakobo nyumbani mwa baba yake ilikuwa ni ibada. Na Mungu aliyepaswa kuabudiwa hakuwa mwingine, alikuwa ni Mungu wa Israeli. Alikuwa ni Mungu aliyekutana naye pale Betheli. Ndio maana jana tuliona Yakobo anajua kwamba hapo akina Raheli waliondoka na vinyago, akina Raheli waliondoka na sanamu zao, akina Raheli waliondoka na miungu. Akawaambia, ondoeni miungu migeni, ondoeni ibada ngeni, ondoeni kila kitu, ondoeni kila namna, badilisheni hata na mavazi, maana tunakwenda kuabudu. Lakini tumekuja na miungu. Hata Yesu anapopita ili tuiondoe, ili aweze kuiondoa, tumekataa kuinuka, tumeing'ang'ania, na mwisho wa siku hatutaweza kuwa salama. Umekalia nini ewe uliyeitwa katika kambi hili? Ni nini ambacho kinakutenga na upendo wa Yesu Kristo? Ni nini ambacho kimekufanya ushindwe kumfata Yesu kwa karibu? Maana sasa unamfuata Yesu kwa mbali. Wengi tumemfuata Yesu kwa mbali, maana bado tuna vinyago, maana bado tuna sanamu zetu, maana bado tuna miungu tuliyokuja nayo, na bado hatujaamini ya kwamba huyu Bwana anaweza. Na anakuja na swali mchana huu, ni nini ambacho kimekufanya ushindwe kupiga hatua na kufikia mafanikio? Ni nini ambacho kimefanya biashara yako ishindwe kupiga hatua na kuwa kwenye mafanikio? Yapo mambo uliyoyabeba ambayo Bwana anatamani uyaache, urudi kwenye uhalisia wake ili aweze kutembea pamoja na wewe. Swali gumu sana. Nini ambacho umekalia? Wakati kazi ya Mungu ikiumia, kuna kitu umeamua kukalia. Kuna kitu kimechukua nafasi wakati kazi ya Mungu ikiumia. Kuna mambo yamechukua nafasi badala ya Yesu Kristo. Mambo ambayo yametawala akili yako, mambo ambayo yametawala mioyo yako. Hata kazi ya Mungu inapoumia, mambo yako hayatakiwi kuachwa. Kila ulichokiweka mbele yako, kila ambacho umekifanya kuwa mtangulizi wako, hicho ndicho ambacho Bwana anakitafuta, ya kwamba katika kambi hili anapita katika kila moyo kukutafakarisha, kukufikirisha ya kwamba je, ni dhambi gani, ni vinyago gani, ni sanamu gani ambazo zimeshikilia ibada yako, ambazo zimeshikilia imani yako, ambazo zimeshikilia mwendo wako wa imani. Na hivyo Bwana anatamani uwe tayari aviondoe ili mwendo wako uwe mwendo wa ushindi. Umekalia nini? Maana anatamani twende na familia zetu. Maana anatamani twende na watoto wetu. Maana anatamani twende na jamaa zetu. Maana anatamani mke wako uliye naye uende pamoja naye. Maana anatamani watoto ulio nao uende pamoja nao. Mme uliye naye uende pamoja naye. Lakini wakati mwingine unapokuja kwenye maisha ya kiroho, ni mtu mmoja tu atasimama. Ni mtu mmoja atasimama. Maana Bwana anatamani nafsi na wala hatamani kundi la watu. Anatamani nafsi tu ya mtu. Na ndio maana unapotazama mke wa Lutu anabaki na Lutu anaondoka pamoja na watoto wake.
Maana aliondoka Sodoma akiwa na vinyago, aliondoka Sodoma akiwa na sanamu zake, aliondoka Sodoma akiwa na vipaumbele vyake. Kwa hiyo ndani ya Sodoma huyu mama Mungu hakikuwa kipaumbele chake. Ndio maana Bwana alisema, mtakapokimbia usigeuke nyuma, usigeuke nyuma. Na hata alipokuwa ameelekezwa Lutu ya kwamba utakwenda katika ile milima, Lutu akasema, vipi Bwana, kwa nini nisiende tu hapa Swali? Kwa nini nisiende? Kwa sababu Mungu ni mwenye kusikia na Mungu ni mwenye kujali. Akaruhusu tu Lutu basi aende Swali. Lakini wakiwa njiani pamoja na mke wake, baada ya kuwa wamefika kwenye kile kituo alichoelekeza, habari mbaya ni hii, yule mama alibaki njiani. Maana Mungu hakuwa ajenda yake pamoja na kuwa na fursa za mambo ya kiroho katika nyumba yake. Unaweza mkawa na fursa, na leo kanisa tuna fursa. Mungu ametupa fursa za mambo mengi ya kiroho. Amekupa fursa kujua kila kitu, lakini tahadhari ni hii: anatamani uende mbele, hatamani ugeuke nyuma, hatamani ugeuke nyuma. Maana utakapogeuka nyuma atakuona ya kwamba wewe si lolote, si chochote. Yule mama anakuwa nguzo ya chumvi, yule mama anatoweka milele, yule mama ajenda yake inafutika, yule mama maisha yake yanapotea milele. Napenda niwaambie mchana huu, Bwana ameweka fursa kwetu. Bwana ameweka fursa kwetu. Kila anapopita kwa kila mkutano wowote, anatamani apite angalie ni vinyago gani ulivyoshikilia, ni maisha gani umeyashikilia, ni nini ulichokipa umbele zaidi ya Kristo, ni nini ulichokipa umbele zaidi ya Bwana. Anatamani uwe kipaumbele, umweke kipaumbele, umfanye kuwa wa kwanza, umfanye kuwa ndiye kiongozi, umfanye kuwa ndiye tegemeo, umfanye ndiye kuwa yote. Na ukimweka kuwa mbele, huyu Yesu Kristo atakushindia. Raheli anapoteza maisha. Unajua ni vigumu sana kuelewa jambo hili. Yakobo anaomboleza, maana mke aliyempenda amelala mauti. Yakobo anasahau aliomba ombi hilo ya kwamba utakayemkuta amedumu katika hiyo miungu, utakayemkuta na vinyago. Kumbe waabuduo sanamu hawataishi, waabuduo sanamu hawataishi, watembeao na miungu hawataishi, watembeao na sanamu hawataishi. Hiyo ndiyo wito wa Bwana, na Bwana anatamani tuishi milele. Umekuja na nini kwenye ibada? Umekalia nini katika maisha yako? Ni nini kinachokufanya ushinde kuandamana na Bwana kila anapoenda? Ni nini kinachokufanya ushinde kumuita Kristo kila anapokuhitaji? Ni nini kinachokufanya ushinde kumweka Yesu kama kipaumbele? Napenda nikwambie, leo tuna vinyago vingi, leo tuna sanamu nyingi katika maisha yetu ambazo zimetufanya tushinde kumwabudu Kristo kwa kichwa na kweli, tushinde kumwabudu Kristo kwa uzuri, tushinde kumwabudu Kristo katika maisha yetu. Maana hata maisha yetu yangeliweza kuwa ni ibada tosha, hata maisha yetu yangelikuwa ni mahubiri tosha. Kuja kanisani sio ajenda. Bwana anatamani maisha yako yawe ibada. Bwana anatamani mwenendo wako uwe ibada. Bwana anatamani muonekano wako uwe ibada. Bwana anatamani mavazi yako yawe ibada. Bwana anatamani tembea yako iwe ibada. Bwana anatamani maneno yako yawe ibada. Bwana anatamani watoto wako wawe ibada. Bwana anatamani mme wako awe ibada. Bwana anatamani mke wako awe ibada. Bwana anatamani kanisa lote liwe ibada. Umekalia nini katika maisha yako? Hiyo ndiyo tamaa ya Bwana.
Maana wote waabuduo sanamu na walioweka mambo yao kipaumbele hawakuweza kuishi kamwe. Raheli hakuweza kuishi, maisha yake yanakatika, tena kwa uchungu mkubwa, kwa uchungu mkubwa, maana vipo alivyovikalia, vipo ambavyo Bwana alitaka kuviondoa, lakini hakuwa tayari kuachilia. Ni mambo yapi ambayo Bwana kila anapokuita kuviondoa kupitia neno lake, kila anapokuita kuondoa kupitia ujumbe wake, hauko tayari kufanya, hauko tayari kutenda? Napenda niwaambie rafiki, katika kambi hili, katika ibada hii, katika mikutano hii, Bwana anatamani uweze kuishi milele. Bwana anatamani uweze kuishi milele. Bwana hana tamaa nyingine, anatamani wote anaporudi tuishi milele. Swali lake la msingi, anapopita ndani mwako, umekalia nini katika nyumba yako? Ni nini ambacho kimeharibu ibada yako? Ni nini ambacho kimefanya uache kumfanya Mungu kuwa wa kwanza maishani mwako? Labani tunaona ajenda yake ni miungu yake. Kwa nini usiamini ya kwamba Mungu anaweza tu kukujalia? Kwa nini usiamini ya kwamba Mungu anaweza kukushindia? Kwa nini usiamini? Kwa nini usiamini? Mpaka uiamini miungu. Wengi tumetunza miungu kwa siri. Tumetunza miungu katika ofisi zetu, tumetunza miungu katika biashara zetu. Wakati mwingine tumechanganya ibada na wakati mwingine biashara haziendi, maana tumeshindwa kuamini ya kwamba Bwana ndiye anayeweza. Tumechanganya Ukristo na ibada za sanamu. Umekalia nini katika maisha yako? Hiyo ilizi uliyoweka kiunoni inayopumua hata mchana wa leo haina uwezo wowote dhidi ya maisha ulionayo. Yaani sachi ikipigwa hapa utashangaa. Umekalia nini? Umebeba nini? Napenda nikwambie mchana huu, mtumaini Bwana. Haleluya. Mtumaini Bwana. Mtegemee Bwana. Yeye atakushindia. Yeye atakupigania. Yeye atakubariki. Yeye atakufanya kuwa upya tena. Akipita ndani ya nyumba yako, akipita ndani ya maisha yako, anakuambia rekebisha hiki, fanya hiki, hebu usichukie, usikasirike. Usikasirike. Wewe unapaswa kuinuka, na utakapoinuka anatamani kusafisha na kukupa mianzo mingine tena. Anatamani kukufanya upya. Anatamani kutengeneza mapito yako na kuyafanya mapya tena. Ni nini ulichoweka ndani ya maisha yako? Ni dhambi gani ambayo inaendelea kukutenga na upendo wa Yesu Kristo? Ni nini kitakachokutenga ambacho unafikiri kimeshindikana kubadilika ndani ya moyo wako, imeshindikana kubadilika ndani ya maisha yako? Ni nini kitakutenga na upendo wa Yesu Kristo? Ni nini? Mchana huu wa leo ni Yesu anayetuita. Ni Yesu anayepita katika mioyo yetu. Ni Yesu anayepita katika kanisa lako. Ni Yesu anapita katika kanisa la nyumbani. Ni Yesu anapita katika kanisa la moyo wako binafsi. Ni Yesu anayepita katika kanisa la watoto wako. Ni Yesu anayepita katika kanisa ambalo alisema msiache kukusanyika. Ni Yesu anapita akiwa na swali la msingi, umekalia nini katika maisha yako? Yakobo, Labani anapopita katika nyumba ya Raheli, anapopita katika nyumba ya Lea, anakuta ndani ya Lea kila kona, anasema hakika mtoto huyu hana chochote. Na si kwamba Labani hakutathmini kitu. Si kwamba Labani hakuondoka na hisia yoyote. Kwa nini mtoto hakuinuka? Mtoto anamwambia ninaumwa tumbo la kike. Ninaumwa tumbo la kike. Napenda nikwambie rafiki, ondoa visingizio katika maisha yako ya kiroho. Yesu anapokuja kwako na anapohitaji kurekebisha mwenendo wako, ondoa visingizio, ondoa wigo, ondoa malalamiko, ondoa shutuma. Kama jambo lipo la kukuonya, kama lipo la kukurekebisha, kama lipo la kukufanya upya, lipokee. Maana utakapopokea maelekezo, utakapopokea maonyo, utakapopokea mausia, ndivyo unavyofanywa upya. Ndivyo unavyofanywa upya. Lakini leo watu hawataki kusaidiwa. Watu leo hawataki kurekebishwa. Maana leo watu wamekuwa wakali. Leo watu wamekuwa wajanja. Leo washiriki wamekuwa wajanja. Leo washiriki wamekuwa welevu. Hawataki kuelekezwa, hawataki kuonywa, hawataki kukemewa, hawataki kukaripiwa, hawataki kuelekezwa, hawataki kufundishwa, hawataki kufundishika. Hilo ndio kanisa lililopo leo. Leo watu wamekuwa wakali. Niache, unanifatafata nini? Niache. Hata maonyo yanapokuja kwetu, hatuko tayari kugeuka. Hatuko tayari kugeuka. Tuko tayari kulalamika. Tuko tayari kuwa wakali. Tuko tayari kukinga. Na hata dhambi zinazoonekana ndani ya mioyo yetu, dhambi ambazo zimeonekana nje, dhambi ambazo zimekwisha jitangaza kupitia maisha yetu, hata tunapoijiwa kwa ajili ya kusaidiwa, kwa ajili ya kurejeshwa, hatuko tayari kukubali. Hatuko tayari kukubali. Leo tumekuwa Ephraim, mkate usiogeuzwa. Mkate usiogeuzwa. Maisha ya kiroho yanahitaji unyenyekevu. Maisha ya kiroho yanahitaji uwe tayari kurekebika. Yanahitaji uwe tayari kukemewa. Yanahitaji uwe tayari kupokea mashauri. Yanahitaji uwe tayari kurejeshwa. Maana Bwana anatamani siku moja uwe sehemu ya watu ambao wataishi milele. Wataishi milele. Kanisa leo limekuwa la watu wakali, wakali, wakali. Hata akiambiwa tu na shemasi, sasa jaza viti vya mbele, naomba tu uhame hapa. Jicho atakalokatiwa shemasi ni la mwaka mzima, halitakatwa tena. Watu hawakubali. Watu hawakubali kuinuka kwenye tabia inayoonekana tayari haimpeleki mahala salama. Watu hawakubali. Mtumishi wa Mungu, Yesu anahitaji tupokee maonyo. Yesu anahitaji tupokee maonyo. Yesu anahitaji tupokee maonyo. Anahitaji tupokee maonyo. Watu hawahitaji kurekebishika. Waimbaji hawahitaji kurekebishwa. Wanatamani kufanya wanavyotaka wao, sio Mungu anavyotaka. Pokeeni maonyo, maana mko mnaandaliwa kuimba kwenye kwaya ya mbinguni. Pokea maonyo, pokea maelekezo, pokea mafundisho. Usikalie hapo hapo. Unapoelekezwa, unapoonywa, unapokemewa, ondoka kwenye hilo. Haliwezi likakuacha salama, halikuachi salama. Maana leo watu, Timotheo ameandika Paulo, watu wa siku za mwisho watakuwa ni wakaidi, Watakuwa ni wakali. Na leo watu wamekuwa ni wakali, hata wanapokumbushwa kurudi kwenye kile ambacho Bwana amekisema, wamekuwa ni wakali. Watu wamekuwa ni wakaidi. Watu wamekuwa ni watu ambao hawapendi mafundisho, maana wana mambo waliokalia, wana ajenda walizokalia, wana mambo waliokalia katika maisha yao. Na Bwana anapoyaona na anapotuma wajumbe katikati yao ili waondoke kwenye hayo waliokalia ili waishi milele, hawako tayari kukubali. Nao ndio watu wa siku za mwisho, ndio washiriki wa siku za mwisho, watu ambao wametamani dini ya kisasa, watu ambao wametamani maisha ya kisasa, hata kama ni maisha ambayo yanamdhihaki Kristo, hayamchi Kristo, yanamtukana Kristo, hawako tayari kuyapokea. Ndio maana wanasema neema tu izidi kuwa nyingi. Paulo anasema hivi, inawezekanaje neema izidi kuwa nyingi? Ina maana ya kwamba tuendelee kuishi katika dhambi eti kwa sababu ipo neema? Hasha! Ndio maana Bwana anahitaji tuinuke. Bwana anatamani tutoke kwenye mazoea. Bwana anatamani ile mazoea tuliyo nayo, vinyago tulivyo navyo, vipaumbele ambavyo tumevifanya kuwa Mungu, havitatufanya tuishi milele. Atakayetufanya tuishi milele ni yule ambaye tutamtanguliza na kumwamini na kutembea naye, naye si mwingine ni Yesu Kristo. Watu wa siku za mwisho, watu ambao wamekuwa wajuaji. Kila watu hawa, kila kitu wanaelewa, kila jambo wanaelewa, kila kitu wanaelewa, na hata wameshindwa kutafakari kile ambacho Bwana amekisema, kile ambacho Bwana anatamani. Hawako tayari kabisa, hawako tayari kupokea. Napenda nikwambie rafiki unayenisikiliza mchana wa leo, popote pale unaponisikiliza mchana wa leo, Bwana anapita katika maisha yako, na atakapopita katika maisha yako, kwa kila atakachokigusa, ya kwamba katika hiki nenda urekebishe, katika hiki nenda ukiache, katika hiki nenda utende kama nilivyoelekeza. Hao ndio ambao Bwana amesema wataishi milele. Umekalia nini ambacho kinakufanya ushindwe kumwabudu Bwana? Ambacho kinakufanya ushindwe kutembea katika mapito yake? Ambacho kinakufanya ushindwe kumfanya Bwana kuwa kipaumbele? Ni nini kinachokuzuia? Yesu anapopita katika familia yako, Yesu anapopita katika maisha yako na kukujulisha ya kwamba hiki mwanangu rekebisha, hiki mwanangu fanya hivi, na wewe hauko tayari kutenda. Katika kambi hili Bwana anatamani uishi milele. Bwana anatamani uishi milele. Bwana anatamani uishi milele. Anatamani uinuke, maana anapita katika hema yako. Anatamani vile ulivyovikalia, anatamani aviondoe, anatamani aviondoe. Kama ni hasira, anatamani aondoe.
Kama ni uvunjifu wa Sabato, anatamani uondoe vile vinavyofanya uwe na uvunjifu wa Sabato, vile vinavyofanya uwe mwizi na mnyang'anyi wa zaka na sadaka, vile vinavyofanya wenda uwe mzinifu, vile vinavyofanya uwe mwenye hasira, vile vinavyofanya anatamani apite kwako aviondoe, maana anatamani uishi milele. Anatamani uishi milele. Maana anauliza umekalia nini katika maisha yako? Uwe tayari kuinuka. Yesu anapopita uwe tayari kuinuka. Uwe tayari kutoweka visingizio. Ondoa visingizio katika maisha yako ya kiroho. Karibisha Roho aweze kuwa msaada kwako. Karibisha wajumbe wa Bwana waweze kuwa msaada kwako. Karibisha wale waliotumwa na Bwana waweze kuwa msaada kwako, maana Bwana anatamani uishi milele. Anatamani uishi milele na milele na milele. Yakobo anawaambia utakayekuta asiishi. Wale watakaoishi na vinyago, watakaoishi na hizo sanamu ambao hawahitaji kubadilika, hawawezi wakaishi milele. Hawawezi wakaishi milele. Mchana wa leo Bwana anatuita ili tuinuke, tutoke kwenye hivyo tulivyokalia. Tutoke kwenye hivyo tulivyokalia. Kila mmoja anajua amekalia nini. Kila mmoja anajua hiki kwa kweli ni mzigo maishani mwangu. Natamani Bwana unitue. Natamani Bwana nisikae kwenye hiki kitu, nisikae kwenye hili jambo, nisikae kwenye hii maisha. Nipe maisha mapya baada ya mikutano hii. Nipe mianzo mingine mipya baada ya mikutano hii, maana ninatamani niishi milele. Kama unatamani kuishi milele, kati waimbaji wanarudi kwenye ule wimbo, kama unatamani kuishi milele, kama unatamani kuishi milele, simama pamoja nami mchana wa leo. Bwana anauliza, maana hicho ulichokalia hakiwezi kukupa uzima wa milele. Hicho kilichokalia hakiwezi kukupa uzima wa milele. Vinyago ulivyokalia haviwezi kukupa uzima wa milele. Yesu anapita katika maisha yako. Kama umekula zaka muda wa kutosha, huwezi kuishi milele. Huwezi kuishi milele. Maana kama kuna zaka unaila, ina maana kuna kinyago, kuna sanamu umeipa kipaumbele. Lakini Bwana anatamani uishi milele. Bwana anatamani uishi milele. Mimi ninatamani niishi milele. Nami ninatamani sote tuishi milele. Sikiliza rafiki, jioni hii, mchana huu, Bwana anatamani uishi milele. Bwana anasema atakayekutwa na vinyago, atakayekutwa na miungu yako asiishi. Watakaomiliki miungu hiyo hawataweza kuishi milele. Hata pale Karmeli wale manabii wa Baali hawakuweza kuishi tena. Sikiliza rafiki, mchana huu najua ya kwamba unatamani kuishi milele. Najua ya kwamba kuna jambo ambalo umelikalia maishani mwako, na Bwana anatamani kupita katika nyumba yako, katika sakafu ya moyo wako, na anatamani tu kwa mtu aliye tayari kupokea. Na ndio maana anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, kama mtu akiisikia sauti na kufungua mlango, nitaingia kwake, nitakaa pamoja naye, nitakula pamoja naye, na yeye atakula pamoja nami. Hawezi kuingia katika nyumba iliyojaa vinyago. Ni vinyago gani ambavyo vimekaa kwako, ambavyo Bwana anatamani umkaribishe aweze kuviondoa ili aweze kuketi pamoja na wewe. Kama unatamani kwamba Bwana nisaidie, ya kwamba niwe sehemu ya watu ambao tutaishi milele, sehemu ya watu ambao niko tayari usafishe moyo wangu, madhabahu ya moyo wangu, maana umesema kama nitaweka vitu ndani ya maisha yangu na ukipita ili uviondoe, nami siko tayari kuondoa vitu hivyo, umesema siwezi kuishi, nami natamani kuishi. Njoo moyoni mwangu unitengeneze upya. Piga hatua kadhaa kutembea mbele. Wakati waimbaji wanaimba, wakati waimbaji wanaimba, tembea hatua kadhaa kuja mbele, kuonyesha Bwana ninakuja, Bwana ninakuja, nipe mianzo mipya tena. Baada ya mikutano hii nifanye upya tena, maana natamani kuishi milele.
Ulikotoka wapajua, ni mbali sana, tena pabaya, hasara nyingi maishani, oh, mapito ya kila aina, kila unapoyawaza hayo ndipo unazidi kufa moyo, kwani makali sana sana tena sana, yanakuacha njia panda, wala hujui uende wapi.
Ulikotoka unapajua ni mbali sana, tena pabaya. Sala nyingi maishani, kila aina ya mapito nimepita. Kila unapoyawaza hayo, haleluya, nimetoka mbali, nimetoka mbali,
Hata wakati mwingine kukufanya uchukue maamuzi yasiyofaa, lakini naomba unipe dakika moja nikwambie, sikia nikwambie ndugu yangu, anayokuwazia Mungu wetu, Mungu wetu kwa upendo anakutazama vile alivyowatazama Waisraeli pale kwenye bahari nyekundu, akwambia piga hatua usonge mbele, kisha uone yalivyo makuu atakayotenda katika maisha yako.
niko njia panda na wala hujui uende wapi. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wetu upendo anakutazama vile alivyoitazama Israeli, ndivyo alivyoitazama Israeli, ndivyo anavyokutazama. Kama alivyoivusha Israeli, ndivyo anavyokutazama.
Ndiye Mungu awezaye kubadili maisha yako, hata kama ni dhambi nyingi tayari kusamehe.
Anaweza tu kukuvusha. Huyo ndiye Mungu anayeweza kubadilisha maisha. Mwambie mianzo yangu ni mipya.
Mungu wetu kwa upendo anakutazama vile alivyowatazama Waisraeli pale kwenye bahari nyekundu, akwambia piga hatua usonge mbele, kisha uone yalivyo makuu atakayotenda katika maisha yako.
Mungu wetu kwa upendo anakutazama kama alivyoitazama Israeli walivyofika kwenye ile bahari, ndivyo piga hatua usonge mbele uone makuu ya Mungu.
Ndiye Mungu awezaye kubadili maisha yako, hata kama ni dhambi nyingi tayari kusamehe.
Haleluya! Ndiye anayeweza kuyatimiza maisha yangu, yuko tayari kusamehe. Anza maisha tena. Napenda nitoe wito, kuna ubatizo mchana wa leo, na wewe unatamani kubatizwa, naomba utembee uje. Tembea uje, tembea uje, maana unakwenda kubatizwa mchana wa leo. Tembea uje, hata kama uko mwenyewe tu, tembea uje, tembea uje, tembea uje, tembea uje, tembea uje,
Ndani moyoni waumia, waomboleza, huna amani, sababu ya shida zinazojitokeza, wala huna jinsi ya kujiokoa.
tembea uje. Haleluya, haleluya. Tembea uje,
Lakini pia yawezekana wewe mwenyewe umechangia kwa kuenenda kinyume na ikupasavyo.
tembea uje, tembea uje, tembea uje,
Pengine ni ile dhambi uliyoitunza hata sasa.
tembea uje, tembea uje.
Ushauri ni kwako hata kwangu, maana na mimi si bora.
Ni dhambi gani umeitunza sasa? Tembea uje, acha dhambi, salimisha maisha yako kwake Bwana.
Acha dhambi, salimisha maisha yako kwake Mola. Hilo ndilo linalotupasa mimi nawe, mengine atatenda Mungu wetu.
Hilo ndio linalotupasa mimi na wewe. Mungu wetu, Mungu wetu kwa upendo anatutazama kama alivyoitazama Israeli, ndivyo anavyonitazama mimi, ndivyo anavyokutazama wewe.
Kwa upendo anakutazama vile alivyowatazama Waisraeli pale kwenye bahari nyekundu, akwambia piga hatua usonge mbele, kisha uone yalivyo makuu atakayotenda katika maisha yako.
Tembea uje ili ubatizwe. Utarudia wimbo huo. Anatamani uyaone makuu katika maisha yako.
Ndiye Mungu Awezaye kubadili maisha yako hata kama ni dhambi nyingi, yu tayari kusamehe.
Anatamani uyaone makuu. Anaweza kubadilisha maisha yako. Tembea uje, tembea uje, tembea uje,
Mungu wetu kwa upendo anakutazama vile alivyowatazama Waisraeli pale kwenye bahari Nyekundu, akwambia piga hatua usonge mbele, kisha uone yalivyo makuu atakayotenda katika maisha yako.
tembea uje, tembea uje. Ni wewe ninayekusubiri. Haijalishi umerudi nyuma kiasi gani, haijalishi umetanga mbali kiasi gani, tembea uje, uje uone matendo yalivyo makuu ya Bwana, matendo makuu ya Bwana.
Ndiye Mungu awezaye kubadili maisha yako hata kama ni dhambi nyingi, yu tayari kusamehe.
Anaweza kukupa mianzo mipya tu. Rudia wimbo huo, rudia wimbo huo. Tembea uje. Kama alivyoitazama Israeli, ndivyo anavyokutazama wewe. Haleluya.